Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kujuza habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje Tanzania. Carlinhos apata majanga arudishwa Dar. Kiungo wa Yanga Carlos Fernandes Carlinhos amepata majanga akiwa na kikosi cha timu hiyo visiwani Zanzibar, ambapo jana alirudishwa jijini Dar na kuikosa michuano hiyo ya Kombe la Mapinduzi inayoendelea visiwani humo. Akizungumza na Sport Extra, afisa habari wa klabu ya Yanga Sports Club Hassan Bumbuli alisema kikosi kipo vizuri, wachezaji wote wapo fiti isipokuwa Carlinhos ambaye amerejeshwa Dar. Anatakiwa kuendelea na matibabu pamoja na program alizokuwa amepangiwa kutokana na kutokuwa fiti. Wakati huo huo, jana Jumatano, kikosi cha Yanga kilipata mwaliko maalum Ikulu kutoka kwa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdallah. Hiyo ni habari kuhusiana na klabu ya Yanga Sports Club. Kurejeshwa kwa Dar kwa Carlinhos kunaendelea kuonyesha jinsi gani Carlinhos anaendelea kusumbuliwa na injury, kitu ambacho kitafanya Carlinhos aendelee kukaa nje ya dimba kwa siku kadhaa. Na unaambia kwamba kwa taarifa za chini chini, Carlinhos naye huenda akatemwa kupitia dirisha dogo la usajili kwa sababu ya injury ambazo zinamkumba mara kwa mara, ili waweze kupata mchezaji mwingine ambaye ataweza kuingia kikosini moja kwa moja, mchezaji wa kimataifa. Yaani wanasema kwamba kuendelea kuwa na mchezaji ambaye anasumbuliwa na injury itasababisha wakose nafasi ya wachezaji wa kigeni wengine kusajiliwa ndani ya Yanga, na kwa sababu kupitia dirisha dogo la usajili kuna wachezaji wengine wa kimataifa ambao wanasajiliwa ndani ya Yanga, huenda Carlinhos naye akaachwa kupitia dirisha dogo la usajili kwa sababu ya injury za mara kwa mara ambazo zinakuwa zinamkuta. Je, una maoni gani kuhusiana na habari hii? Unaweza ukashare maoni yako pale comment, amini comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.